Yes, bana, leo kwenye CHECHE tuko na Msaga Sumu, miongoni mwa wasanii waliofanikiwa kwenye muziki wa Singeli. Leo anatoa kauli ambayo ni tofauti kabisa na zile ambazo tumemtegemea Msaga Sumu akisema. Leo anasema Singeli imekosa ubunifu. Tumeingia mtaani kuhusiana na malalamiko ya Msaga Sumu. Je, kukosekana kwa ubunifu kwenye muziki wa Singeli kunaweza kapelekea muziki wa Singeli kufa kabisa na kupotea? Watu wanazungumza leo kwenye CHECHE.
Kweli umekosa ubunifu, lakini sio muda sahihi wa huo mziki kufa kama anavyosema jamaa. Lakini yeye akiwa mmoja kama waimbaji wa Kisingeli, sidhani kama yeye mwenyewe ni vizuri kwa yeye kukiri kwamba ni muda wa huo mziki kufa.
Mziki wa Kisingeli kiukweli ubunifu ni mdogo, ndio maana mziki wao hauwezi kutembea zaidi. Umekuja kwa kasi, lakini kwa vile hawana ubunifu katika mziki wao, kwa nahisi utakuwa umepunguza morali
Unajua mziki unavyoanza unakuwa na kasi sana, ila watu kadri wanavyozidi kuuzoea, sawa, kunakuwa kuna vitu ambavyo vinazidi kushuka zaidi. Ushanielewa? Watu wakishazoea kila siku ndo hivyo hivyo tu, inakuwa inazoeleka.
Yeye akiwa ni mtu mmoja wa watafutaji, lazima ajitahidi na aongeze mbinu na apambane ili kuinua ule mziki na yeye kujipatia kipato.
na waweze kutoa message ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu asilimia kubwa mziki wa Singeli yani unatoka nje ya maadili yetu. Yani matusi yamekuwa ni mengi, kwa wajaribu kuwa ni wabunifu zaidi.
Cha kufanya hapo nahisi wasanii pia wawe na ubunifu. Unajua sasa hivi watu wanakuwa wanapenda kitu hiki, je, tuuboreshe vipi mziki wetu? Wanakuwa wanajaribu labda kuuboresha zaidi, na ubunifu unahitajika.